Hapa nchini Kenya, maeneo ya Nyahururu. Atueleze mengi zaidi kuhusiana na madhara ya mafuriko haya. Laban, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hali iko vipi maeneo hayo ya Nyahururu na wakazi wanasema nini? Ni watu wangapi ambao wameathirika zaidi katika kaunti hiyo?
Kirobi, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa kwenye kijiji cha Maina viungani mwa mji wa Nyahururu. Na hiyo jana kuliweza kushuhudia mkasa ambapo mafuriko yaliweza kusababisha kifo cha mzee mmoja mwenye miaka 54. Nami hapa ningependa kuhusisha baadhi tu ya waathiriwa wa mkasa huu waweze kutueleza wao waliweza kuathirika kwa njia gani, na je, walikuwa wamejitayarisha vipi katika msimu huu wa ufunguzi wa mashule. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze tu kwa majina yako na utueleze wewe ni nani na umeathirika kwa njia gani.
Kwa majina yangu naitwa Collins Matasi, alimaarufu hapa Nyahururu wanajua kama Ole Matasi Collins. Mimi ni mwadhiriwa moja wa haya mafuriko ambayo yamekuja hapa yakafagia nyumba mingi sana hapa hivi. Na sisi kama mimi nikiwakilisha kama mwadhiriwa na bado nawakilisha wale walemavu, tumeweza kuadhirika sana kama wenye kijiji hiki. Sababu kuvuka kutoka ng'ambo hii hatuwezi vuka kutoka ng'ambo hii sababu ya mafuriko yenye yamepita hapa. Ukiangalia nyuma yangu hapo unaona maji yenye yanavuka. Na kama mtu wa kawaida anabebwa na haya maji, mlemavu naye ako pande gani? Kwa hivyo sisi kama walemavu na wakaaji wa hii kijiji tumeathirika sana, na tungetaka serikali iwe na mipango ambayo ni madhubuti, mipango ya kudumu, sababu ili janga lisije kujirudia tena kwa muda ujao hapa mbeleni.
Okay, naam, shukrani sana. Na wewe bwana, ningependa vile vile uweze kutueleza wewe kama mzazi kutoka eneo hili ambalo lilishuhudia mafuriko hiyo jana. Je, ulikuwa umejiandaa vipi kupeleka mwanao shule?
Kwa majina yangu naitwa Hesbon Oduro Okoth. Mimi ni mzaliwa wa hapa na nimelelewa pia hapa. Mimi kama mzazi nilikuwa nimechukua jukumu la kukataza watoto wangu wasiweze kwenda shule kwa sababu singeweza kuona watoto wangu wakiumia ama wakiathirika. Kwa sababu hii mto juzi tumepoteza watu kama watatu waliweza kukufia mahali hapa. So mimi nilikuwa nimejitayarisha na kaambia watoto yangu waweze kukaa nyumbani. So na ukiangalia hii eneo kuna wanafunzi zaidi wanatoka zaidi ya 4,000 ambao wanatoka wanavuka hii ng'ambo, wanavuka hii ng'ambo ingine wakienda Dhama Primary, Maina Primary na pia Munyaka Secondary School. So sisi kama wazazi already tulikuwa tumechukua hiyo jukumu la kukataza watoto wetu before serikali itoe hiyo hamasisho watoto wasianze kwenda shule. Na pia naweza himiza serikali at least isiwe kama gari ati lazima wapigwe starter ndio waweze kutake action. So tunataka at least serikali inachukua jukumu one week before madhara iadhirike juu, kwa sababu tumeanza kuona hii mambo ni kitu inafanyika kwa ghafla. So mimi naweza tu omba serikali ama kuomba rais wetu ambapo wanachagua wale mawaziri aweze kuchagua mawaziri ambao wanajua wako na nini, wako na ile hekima ya kuchukua mambo kwa haraka na we make sure everything inaenda according to the plan, ndio tusiweze kupoteza watu ama kupoteza watoto. Yeah, juu sisi kama wazazi tunaumia sana na tumeumia. Yeah.
Okay, naam. Shukrani sana. Na wewe bwana, ukianza tu kwa majina yako utueleze, je, ni mikakati gani ambayo mumeweka au ni mikakati ipi ambayo mnataka iwekwe ili visa kama hivi vya mafuriko visiweze kushuhudiwa tena humu nchini?
Naitwa Francis Moshono almaarufu Dush. Mimi kwangu naona kwamba serikali lazima ichukue jukumu kwa sababu if I can remember the weatherman had given warning of this ferocious torrential rainfall, na serikali bado ikasit pretty, inangoja mafuriko yafanyike ili ichukue hatua. So ningependa pia kuona kama vile ambaye amezungumza hapo, serikali inachukua jukumu na iwe na a lot of trust na scientist wake. Inaonyeshana kwamba serikali yenyewe is not trusting its scientists and especially the weatherman, kwa sababu wangechukua jukumu la kuhakikisha kwamba mikasa kama hii mbeleni haingefanyika. Pia ningependa kuzungumzia zaidi kuhusu circular ambayo ilitolewa na waziri wa elimu kwamba saa 7 usiku na dakika 20 si kila mzazi alikuwa na simu ya kumpatia prompt auto za flash notice ili mpatie prompt watoto wasiweze kwenda shule. Kwa hivyo tulikuwa tumejipanga zaidi na zaidi, na hiyo bado ilitutishia sana kama wazazi Especially kimfuko na vile malengo yetu kama wazazi. Tuliona serikali hapo ime to let down.
Okay, na nikikuuliza hili swali, je, una himizo gani kwa wakazi au kwa serikali ambao wanaishi kando kando mwa mito?
La mno ukiangalia nyumba ambazo zimejengwa hapa, ningeomba serikali iweze kutilia mkazo hawa watu waweze kutolewa karibu na mito, na pia serikali ipatie ambao wanaishi karibu na mto alternative settlement zones, kwa sababu ukiangalia nyumba nyingi na wale watu ambao wameathiriwa zaidi wamejenga ndani ya mito, na pia wale watu ambao wameweza kuwapatia hayo maeneo wajenge waweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu these are disaster in waiting, na kuna uwezekano mafuriko kama haya ingefanyika masaa ya usiku, tungekuwa tukiongelea kuhusu vifo mingi sana ambazo na uharibifu mkubwa wa mali na vifo pia. Yeah.
Okay, naam, shukran sana. Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ndiyo maoni, vile vile hisia za baadhi ya waathiriwa, vile vile wakazi kutoka kijiji hiki cha Maina, wengi wakisema kuwa ni wajibu wa serikali kuona kuwa maisha ya wakazi imeweza kulindwa, na vile vile wamehimiza serikali kuweza kuhakikisha kuwa wale watu ambao wanaishi kando kando mwa mito wameweza kutafutiwa makazi mbadala. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa huku mjini Nyahururu, sina la ziada ila kuregesha usukani kwako Kirobi.
Naam, asante sana Laban Muhinda ukiwa maeneo ya Nyahururu kwa kusemezana na baadhi ya wakazi katika maeneo hayo. Mimi nitarejea hapa studioni nisikilize kauli yake.